Kuna viboko, na viboko mara nyingi sana wanakaa ndani ya maji kwa muda wa masaa 12. Ikifika usiku basi wanatoka nje ya maji wakiwa wanakula majani sawa sawa na jinsi ng'ombe au mbogo wanavyoweza kula majani ya chini. Wao wanakula majani ya chini, na wanapotoka ndani ya maji wanaweza kutoka kama kilomita 3 hadi 4, na njiani wakiwa wanatoka pale walikotokea wanachora kama kutengeneza alama sehemu waliopitia ili waweze kurudi na njia hiyo hiyo. Kwa hiyo wanachokifanya, wanadondosha mavi zao zile, wanapakapaka kwenye baadhi ya nyasi ambazo ziko karibu kwa yale maeneo waliopitia, na wakishafika mwisho basi wanarudi kwa njia ile ile mpaka wanarudi kwenye maji.
Kwa hiyo wanafanya hivyo kila siku, wala hakuna siku ambayo wanachanganya wanafanya nini
Kila siku. Kila siku wanafanya hivyo. Na hata kwenye maji pale wanapokaa wanakuwa na maeneo yao maalumu, sio kwamba kila mmoja anakaa sehemu hii au ile. Unakuta wanakaa sehemu ile ile. Kama ukiwawekea alama basi kesho utakuta namba 5 amekaa kwenye ile ile sehemu yake maalum.
kila siku.
Kwa hiyo ni wanyama wa kutumia akili au utashi waliopewa na Mungu.
Kwenye familia moja inakuwa viboko ngapi?
Inategemea, saa zingine wanaweza wakao hadi 10, inategemea na wingi wao mahali. Lakini familia wanaweza wakawa 10, 15, 20, au saa zingine maeneo kama ya Serengeti kama kule Grumeti ukakuta hata wako 100 hadi 200 sehemu moja.
Hayagombani, wanaishi tu.
Hayagombani. Na unaweza ukashangaa kama kule Grumeti ukakuta wanaishi na mamba huko. Yaani mamba wanakuwepo na watoto wao na wenyewe wako hapo pembeni.
Kwa mamba na tembo na kidogo.
Hawadhuriani sana.
Aya, umesema kwamba uzao wao ukoje? Wanazaa baada ya muda gani?
Aha. Uzao wao wanaweza kazaa baada ya miezi 15. 14 hadi miezi 15. Viboko mara nyingi sana adui wao mkubwa ni kama shida labda ya ukame ikiingia, basi wanakosa maji, wanakufa. Hayo ndio madhara mengi wanapata, kwa sababu maji yanapokosekana, vile wana ngozi laini, ngozi zao zile zina crack au zinapasuka, na hatimaye wadudu au bakteria kuweza kushambulia ngozi zao na hatimaye kusababisha vifo au madhara.
Oh, sawa sawa.
Ndio.
Je, wanaweza kula vyura ama wao wanakula nyasi peke yake?
Hawawezi kula vyura viboko. Viboko wanakula nyasi tu peke yake. Ndio maana mwanzoni nilisema kwamba usiku wanatoka kilomita 4 hadi 3, wanakula majani, wanarudi asubuhi na mapema saa 12 au saa 11 wanapumzika kwenye maji mpaka jioni, au kama mchana basi hakuna jua, wanaweza wakatoka kidogo wakala majani kidogo pembezoni na kurudi ndani ya maji.
Okay. Wapenzi watazamaji, hapa tuko katikati ya mbuga za Ziwa Manyara. Tunaona hapa kulikuwa na viboko hapa, kuna viboko wanaishi hapa, lakini pia kuna aina mbali mbali za ndege ambao wanaishi kwenye eneo hili. Hili ni eneo oevu, lina maji na mnaweza kuona kwamba watalii wengi wanakuja hapa kuweza kuangalia ile eneo na kuweza kujifunza mambo mengi ambayo yanapatikana huku. Tanzania tuna mbuga nyingi, lakini kila mbuga ina upekee pekee wake. Kila mbuga inajifanana. Ukienda Serengeti utakuta mambo ya Serengeti. Ukija Manyara hapa katika Ziwa Manyara utakuta mambo tofauti kabisa na sehemu nyingine. Tuandamane na tuendelee pamoja nasi. Bado tuko kwenye mbuga za wanyama za Ziwa Manyara.
Bantuadventurestv.